Oa Muhaboy. Swala la tatu nini jibu?
C.
Jibu C. Wewe ni 24 hizi.
Kwa niweke true au false?
Mimi ndo nakuuliza wewe sasa.
Swali la tatu.
Nye. Mnafanya nini hapo? Eh? Mnahisi nimesinzia? Nawaangalia. Huu ni mtihani. Sawa? Au ngoja nikae nyuma kwanza. Nyinyi mnanichezea nyinyi.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe na wewe. Na sasa nakaa nyuma. Tuone sasa mnaibiaje hapa. Hapo hapo. Siniambia nitawakamata. Mimi nimesamia mavio huko ma Harvard zima University. Na chiti mnaibiabia. Mungu wangu, Mungu wangu. Mtihani wa Kiswahili nondo ya biology. Muhaboy. Je, nyie vichwa. Nini?
Mwalimu, kwa mtihani wa Kiswahili huyu kaja na nondo wa biology. Kweli Muhaboy.
Yaani mtihani wa Kiswahili nondo ya biology? Nyie mna pepo yenu. Ndio ina mtihani. Sijasinzia.
Mwalimu Kevo.
Naam, naam.
Mwalimu Kevo, ngoja mara moja Mwalimu Kevo, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mwanafunzi wangu.
Yaani unakumbuka kuna simu imeibiwa?
Ndio na simu yangu jamani.
Sasa Muhaboy ndo alioiba hiyo simu.
Nani?
Muhaboy.
Aise, kwa hiyo anayo simu yangu.
Anayo, mimi nakwambia anayo. Na sasa mwalimu usinitaje, maana yake mimi nitaonekana siwezi.
Mimi tena siwezi kumtaja mwanafunzi wangu. Unajua anapokupenda mwanafunzi wangu.
Mwalimu sasa unanipenda vipi mwalimu?
Unasemaje tena kwani?
Basi Sawa.
Asante kwa taarifa. Vipi mwalimu?
Una shida gani mwalimu?
Wewe acha tu ndugu yangu.
Shida ni yani unatembea kama una mawazo fulani hivi ticha. Alafu toka jana nakupigia simu yako, unapokea simu unanitukana, una shida gani?
Hapo hapo kwenye simu, hapo hapo kwenye simu ndugu yangu. Kuna tukio nimepigwa na wanafunzi. Si nimeibiwa simu na wanafunzi ndugu yangu, nimebadilishiwa simu na calculator.
Hebu subiria. Unapozungumzia wanafunzi wa shule nyingine au wanafunzi wa shule yetu hii?
Wanafunzi wa shule hii hii wa darasa, sio darasani kwetu humu humu.
Hii tunawafundisha sisi.
Yaani nimebadilishwa simu na calculator macho kwa macho hivi naona. Na mawazo sana ndugu yangu. Na mawazo sana.
Hao wanafunzi unawajua wajui?
Na wajua, si wale watatu wale watukutu pale, kuna Jimo, kuna Mua na Abi.
Hao watoto usiwazungumzie kabisa.
Ai.
Yaani au unasikia? Hii damu hailazi. Alafu kuna huyo kama huyo Abani huyo. Huyo ndo akufukuza shule huyo. Sasa unasikia?
Ndugu yangu,
Hapa ni kuandikisha barua wakaita wazazi wao.
hicho cha muhimu.
Simu itapatikana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ngoja sasa sikia. Hili swala niachie mimi na deal nalo, kapumzike.
Nipambanie.
Mimi naenda kwenye ofisi ya mwalimu mkuu kule kwa mtaaluma nikaandike barua ya kuwaitisha kila mtu akaite mzazi wake.
Nashukuru sana basi.
Kapumzike.
Baadaye basi tutaonana.
Sawa sawa.
Haya poa.
Yaani Agnes, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu.
Nimeangaza madarasa yote sikuoni Agnes wangu. Agnes, mimi nakupenda ndugu yangu. Vipi kuhusu jibu langu? Yaani Agnes, unavyonifyonza hivi unaumiza moyo wangu. Yaani unanifanya yaani nijutie kwa nini nilizaliwa Tanzania. Sasa hivi ningekuwa India, ningekuwa napendwa. Mbona Agnes unanifanyia hivyo? Nikubali basi Agnes. Alafu Agnes unasikia? Kabla hujanikubali, nina zawadi yako nimekuletea. Umeona hii zawadi? Hii zawadi hii utaendea kanisani. Umeona kama kanisani unaweka hivi unaenda kanisani, unatembea kama unaenda kanisani. Unajua? Umeona unawekea Biblia humo, unawekea kalamu ya kuandikia.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo kwenye kalamu. Usijifanye hapa unaongea vitu ambavyo havipo. Mnakuja mnatongozana kwenye bendera. Mnashindwa kuheshimu hata heshima. Eh? Watu wanakunywa maji ya bendera, nyinyi mnatongozana kwenye bendera. I make sense.
Ila mwanangu, wewe si mwanaume mwenzangu.
Aingia akilini. I match. I very good. Why? Why all this? I go to teacher and he said tell teacher you are...
Kwenda huko.
Lazima nimwambie mwalimu.
I say Agnes, unazidi kuniumiza moyo wangu.
Acha basi ndugu zangu, unasikia?
Agnes, ndiye shamba la babu, mimi nakupa kabisa, haki ya Mungu.
Wewe una shamba, wewe unasikia sasa mwanangu, mimi ndo maana nikasemaje? Mimi najua kuchonganishia. Mimi hapo nimekutengenezea, sio kama nimeharibu. Nimekuja hapa ili mambo yaende faster faster. Wewe unaona ulikuwa unazunguka sijui kanisani sijui nini.
Unajua mimi nilikuwa namwambiaje?
Ah, usikia sasa mwanangu, mimi nimekutengenezea hapo mazingira.
Sasa hivi hapo ungemkuta geto, wewe umezingua mwanangu.
Kwa mimi ndo nimezingua mwanangu.
Wewe mwanangu umezingua mwanangu.
Sikia mwanangu, sasa
Alafu mbona kwa mbea mbea hivyo mwanangu kama mtoto wa kike?
shida wewe uliniagiza nikakutongozee. Tena sasa hivi tunakuja kufanya kazi yangu wakati mimi basi mimi nilipe tu hela yangu kwa sababu hapo ushamaliza. Sio amekukisi kabisa mtoto. Ndugu yangu.
Ah, wewe mwanangu umezingua.
Maisha ya shule, maisha ya shule,